Mtazamaji mpendwa wa Habari Maalum TV, kipindi chako leo ni kipindi kile pendwa cha Uwanja wa Wanaume. Uwanja wa Wanaume, nichukue fursa hii kukukaribisha mtazamaji wetu mpendwa katika kipindi hiki. Mimi ni mtangazaji wako David Nkone, na leo katika kipindi chetu hiki tunaye mwalimu wetu ambaye tumekuwa naye katika vipindi kadhaa vilivyopita. Amekuwa akieleza vizuri kwa ufafanuzi mkubwa sana kuhusu na mwanamume na ujasiriamali. Mwanamume na ujasiriamali. Na kipindi kilichopita tumekuwa tukitembezwa na kuoneshwa hatua za muhimu za kuchukua. Kilikuwa kipindi kizuri sana, na katika kuhitimisha tulihitimisha na swali ambalo liliulizwa. Swali ambalo liliulizwa, na nadhani leo mwalimu atatusaidia kujua kama umeanza shughuli na baadaye ukajikuta umekwama mara kadhaa, kila unapoanza unakwama, kila unapoanza unakwama. Sasa ukwame mara ngapi ili ionekane kwamba hii sasa hili sio eneo lako, hili jambo achana nalo? Au ukikwama mara nyingi ina tafsiri gani? Mwalimu atatusaidia, na kabla hajatusaidia hiyo, basi niombe mwalimu aweze kusalimiana na watazamaji wetu wapendwa. Tafadhali karibu sana. Tunafurahi kuwa na wewe tena leo katika kipindi hiki, na naamini leo utatusaidia mambo mengi. Tafadhali wasalimie watazamaji wetu wapendwa.
Asante sana ndugu mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi, na ninafurahi sana kuwa pamoja na watazamaji wetu siku ya leo tena. Tuendelee na mazungumzo yetu katika uwanja wa wanaume.
kabisa Uwanja wa wanaume, safi sana. Pamoja na mwalimu wetu ndugu James Mlali, tunao wanaume katika studio zetu leo katika kipindi hiki, na itakuwa vizuri kama na wao wakikusalimia ndugu mtazamaji wetu mpendwa wa Habari Maalum TV na kipindi chetu hiki cha Uwanja wa Wanaume. Tafadhali wasalimie watazamaji na uweze kujitambulisha kwao.
Habari watazamaji wanaume wenzetu, kwa majina yangu mimi naitwa Bahenyi Peter Kabuga, ni wakili.
Bahenyi Peter, yeye ni wakili, ni mwanasheria huyu. Safi kabisa. Na pamoja na yeye tunaye mwanaume mwingine ambaye naye atajitambulisha kwenu. Tafadhali karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Elisha Mtango, ni mteknolojia maabara.
Teknolojia wa maabara. Sisi kwa pamoja wanaume tulioko hapa, mimi mtangazaji wako David Nkone, tuko na mwezeshaji wetu katika kipindi cha leo, somo la leo katika zile hatua za kuchukua, unapotaka kuanzisha shughuli yoyote ya ujasiriamali. Tulikuwa na swali ambalo tulianza nalo, tulimaliza nalo katika kipindi kilichopita. Mwanamume ameanza shughuli, ameondoa hofu, amemwamini Mungu, akachukua hatua sasa ya kuweka imani katika matendo. Ameingia katika kutenda sasa, si imani itende? Ametenda sasa. Alafu akakwama, akainuka tena akajaribu, akakwama, akainuka tena alafu akajaribu, akakwama. Akwame mara ngapi ionekane kwamba hii sasa hii shughuli sio hii shughuli? Au uko kukwama kwake mara nyingi atafsirije, aieleweje, aichukulieje hiyo hali? Ndugu mwezeshaji, tafadhali tusaidie hiyo. Na mwanaume tafadhali fuatilia, sikiliza maelezo ya msingi sana anayotupatia mtaalamu wetu kwa jambo hili.
Asante sana ndugu mtangazaji, na asante sana mtoa hoja aliyeuliza swali. Ni swali zuri sana. Kwa habari ya mara ngapi mtu atakwama au atapata changamoto, hakuna idadi.
Hakuna idadi.
Hakuna idadi, pengine anayejua ni Mwenyezi Mungu. Lakini
Hakuna idadi isipokuwa anayejua ni Mwenyezi Mungu.
ni Mwenyezi Mungu.
Hakuna idadi.
Yeah.
Sawa sawa.
Na hapo nasema hivyo kwa sababu tunaposoma historia za walioamini wenzetu waliotutangulia, tunaona walikuwa wanapata changamoto za aina mbalimbali katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo kila hatua unayopitia au hatua mbalimbali tunazopitia zina changamoto za aina yake. Na naamini ya kwamba sio kwamba huyu atakuwa anapata changamoto ile ile kila wakati, ile ile kila wakati na hajifunzi akapiga hatua. Kwa mtu ambaye anajifunza kutokana na changamoto, anazigeuza kuwa fursa, anazigeuza kuwa mawe ya kupandia kwenda mbele, basi anakutana na changamoto za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu cha kufanya au mambo ya kufanya, kuna kujifunza unakojifunza wewe binafsi.
Lakini pia ni muhimu kutumia fursa zingine za kujifunza, ikiwa ni pamoja na masuala ya mafunzo endelevu. Mafunzo endelevu ambayo yanatolewa na wataalamu wengine, yani watu wengine ambao ni wataalamu wa mafunzo au wanaofanya shughuli kama unayoifanya, ambao wana uzoefu katika mambo ambayo wewe unaingia kushughulika nayo.
Mafunzo endelevu. Mafunzo endelevu.
Endelevu.
Kwa maana kwamba mtu huyu anapokuwa anakwama, kwanza anakwama sio kwa sababu anakwama kwa jambo lile lile moja. Kukwama kwake kunaweza kutokana na sababu mbalimbali.
Ndio.
Ajitahidi kuzijua hizo, si ndio maana yake?
Ajitahidi kuzijua. Kabisa.
Katika kipindi kilichopita ulieleza vizuri sana hii ya, lakini tena ni muhimu apate mafunzo endelevu yamsaidie kutoka kwenye kule kukwama kwake.
Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Ndio jambo unaloeleza.
Ndio jambo la muhimu. Na tuna mifano na maelezo ya watu ambao wamepiga hatua. Kwanza tunaambiwa kwamba watu wote ambao wamefanikiwa na kupiga hatua sana ni wasomaji sana, ambao wanasoma vitabu vinavyohusiana na yale mambo ambayo wanajishughulisha nayo.
Ni wasomaji wa vitabu na kwa mambo yale ambayo wanajishughulisha nayo, kwa maana kwamba wanakusanya maarifa zaidi, wanajiongezea ujuzi kwa lile jambo analolifanya.
Wanakusanya maarifa, wanajiongezea ujuzi, ndio analolifanya ili ajue na kupiga hatua katika maeneo ambayo hajayafikia kwa kupata maarifa mapya.
Mtazamaji wetu mpendwa, haya ndiyo mambo ya kushika ya msingi sana sana kabisa, kwa sababu kama umefuatilia vizuri anavyoeleza mwezeshaji, kama kuna jambo limekuwa linakusumbua katika shughuli zako, unakwama, unakwama, unashindwa utafanyaje, anatusaidia jinsi ya kutoka katika huko kukwama, katika huko kukwama. Ndugu mwanasheria, una jambo gani la kutaka kuuliza kuhusu hili? Maana hapa tulipofikia patamu hapa.
Mi swali nilokuwa nataka kuuliza kwenye ujasiriamali, hasa kwenye swala la kukwama. Sasa mtu anaweza akatoka vipi kwenye mkwamo? Kama hivyo umesema kwamba la mmoja wapo umesema ni kusoma vitabu. Mfano, kuna mjasiriamali mwingine anafanya biashara vizuri na ni mjasiriamali mzuri na amefanikiwa, anakuwa na changamoto mbili. Kuna wengine unakuta labda sio mpenzi sana wa kusoma vitabu, au kuna mwingine unakuta hajui kusoma, lakini ni mjasiriamali mzuri tu na anakwama. Kitu gani kingine ambacho anaweza akafanya?
Asante sana. Kitu kingine katika mafunzo endelevu, kuna yale mafunzo ambayo yanafanyika kama mafunzo halisi, kwa mfano semina za wajasiriamali au mafunzo ya wafanyabiashara, lakini pia huwa kuna mijadala ya watu ambao wanafanya vitu vinavyofanana kama hii ambayo tunaifanya hivi, wanaume na wanaume wanakutana wanajadiliana.
Kwa mfano sasa, kama kipindi hiki kipindi kinamsaidia, anapata maarifa na ndugu mtazamaji mwanamume, kipindi kama hiki ni moja kati ya njia ambazo zinaweza zikakusaidia ukatoka katika kukwama kwa shughuli zako zile za ujasiriamali, si ndio mwezeshaji? Ni muhimu sana kuhudhuria vipindi kama hivi, unapata maarifa, lakini tena kuweza kushirikiana na watu wanaofanya shughuli ambazo zinafanana na shughuli unazozifanya, ndilo jambo ambalo mwezeshaji anatusaidia hapa.
Kabisa kabisa.
Zaidi ya hapo ni nini kifanyike?
Zaidi ya hapo, swala la utafiti ni kitu cha muhimu sana.
Utafiti.
Kuna tafiti ambazo za kiwango kikubwa na za kiwango kidogo kulingana na hatua uliofikia. Kwa hiyo unaweza ukafanya tafiti ambazo ni wewe mwenyewe unafanya udadisi wa kuangalia, lakini unafanya katika msingi ambao ni rasmi kidogo, kwamba unafuatilia kwa kuandika kwamba vitu gani vimetokea, vimetokeaje, nini kimesababisha, nini kingefanyika mbadala, na kuweka kumbukumbu.
Hayo ndio maswali unajiuliza hayo na unapata majawabu yake.
Unajiuliza na unapata majibu. Lakini pia unaweza ukatumia wataalamu ambao wanaweza kukusaidia kwenye tafiti hizo ndogo ndogo. Kuna watu ambao huwa wanafanya tathmini za miradi, tathmini za biashara.
Wale watu ambao wana ujuzi wa kufanya tathmini za miradi au biashara, ukutane nao hao.
Ukutane nao. Kwa mfano, kuna mtu mmoja ambaye alichukua mtaalamu kama huyo, na huyo mtu alikuwa na kampuni kubwa, lakini aliona kabisa kwamba haifanyi vizuri kampuni yake.
Ndio kampuni yake sasa. Aha.
Akamuuliza mtaalamu akasema, hebu niambie Kwa uaminifu kabisa, unafikiri nini ambacho kinasababisha kampuni yangu hii kubwa isifanye vizuri?
Nakwama wapi?
Jibu alilomwambia mtaalamu baada ya kupata tathmini, ya kufanya tathmini ya haraka, akamwambia hii kampuni ni kubwa kama supermarket, lakini unaiendesha kama kioski.
Hii kampuni yako ni kubwa kama supermarket, lakini unaiendesha kama kioski.
Lakini unaiendesha kama kioski. Kwa hiyo akagundua ya kwamba kumbe mifumo hajaiboresha na kuipeleka katika hatua ambayo kampuni imefikia. Bado yuko ni kubwa, lakini bado uko ngazi ya chini kabisa.
Kampuni ni kubwa, utaratibu wa uendeshaji ni wa chini.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba matokeo ambayo alikuwa anahitaji yakawa hayatokei. Kwa hiyo kupitia ushauri wa yule mtaalamu wakapanga mbinu za kufanya marekebisho, maboresho, ili kuitoa mifumo yake katika ngazi ya uendeshaji kama wa kioski kwenda kwenye ngazi ya uendeshaji kama wa supermarket.
Akamsaidia kujua mambo ya kufanyia kazi.
Kazi kabisa. Na wataalamu hao ni wazuri kwa sababu huwa wamejikita katika kutathmini au kufanya tathmini za aidha ni miradi au ni kampuni au ni mashirika au ni biashara. Kwa hiyo huwa wanasaidia sana.
Huo mfano ni mzuri sana. Mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV, kipindi cha Uwanja wa Mwanaume, nadhani umemsikiliza vizuri mwezeshaji. Unaweza kuwa una mradi mkubwa, ila unauendesha kwa kutumia mifumo ya miradi midogo sana, na kwa jinsi huwezi kuona matokeo. Unahitaji kukutana na wataalamu wanaoweza kukusaidia kufanya tathmini ili kubaini mambo ambayo yanakukwamisha, lakini tena kukusaidia mambo gani ufanye uweze sasa kutoka na uweze kwenda vizuri kulingana na kile ambacho unakifanya. Hebu tueleze tena, kuna nini zaidi huyu mjasiriamali anaweza akafanya? Au ndugu Mtango, una jambo fulani hivi ambalo wazo umelipata?
Ndio. Nina swali moja kwa sababu tumeweza kujua huyu anaweza akaanguka mara kadhaa, lakini tumesahau yule mtu ambaye yuko kwenye ujasiriamali lakini hajui kama anataka kuanguka au yuko sahihi. Hapo anaweza akajua dalili gani hapa kwamba anataka kuanguka sasa, ili aokoe kabla hajaanguka.
Ni dalili zipi zimsaidie mjasiriamali kujua anaenda vizuri au yuko katika hatari ya kuanguka au ameshaanza kuanguka?
Asante sana.
Mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV, fuatilia vizuri sana kipindi chetu ni Uwanja wa Wanaume, na somo letu ambalo tunaendelea nalo ni mwanamume na ujasiriamali, na tumekuwa tukiendelea kipindi cha leo, tuko katika zile zile hatua unazopaswa kuchukua sasa unapotaka kuanza shughuli yako ya ujasiriamali. Na sasa tunapata maswali kutoka kwa wanaume wakiuliza ni dalili zipi ambazo zitamsaidia mjasiriamali ajue anaendelea vizuri katika shughuli anayoifanya, au yuko katika hatari ya kuanguka, au amekwisha kuanguka ila hajui. Hebu tusaidie.
Asante sana. Kwa kawaida kwa shughuli au biashara ambayo mtu ameianzisha, na siku ya kwanza tulizungumzia kuhusu kuanzisha katika namna ambayo ni rasmi, ambayo inakuwa katika maandishi na ni maandishi yale ya kitaalamu.
Ndio.
Kwa kawaida kwenye maandiko ya kitaalamu ya miradi au ya biashara huwa kuna vipengele mbalimbali ambavyo vinahusiana na uendeshaji pamoja na tathmini, usimamizi, mambo ya vihatarishi na namna ya kukabiliana navyo.
Sawa sawa.
Lakini pia huwa kunakuwa na mpango wa kufanya tathmini za mara kwa mara
Kufanya tathmini za mara kwa mara.
ili kujua kama mnakwenda sawa au hamwendi sawa.
Na hapo kwenye tathmini za mara kwa mara unawatumia watu gani wakusaidie kufanya tathmini?
Kunaweza kukawa na wataalamu wa ndani, lakini pia kunaweza wakatumika wataalamu wa nje.
Ukisema wataalamu wa ndani uko na maana gani? Ni ndani ya ile ile kampuni au ni ndani wapi? Na nje ni nje wapi?
Ndani ni ndani ya Shughuli au mradi au kampuni au biashara.
Ndani ya ule ule mradi.
Kwa mfano wasimamizi. Wasimamizi ni watu ambao kwanza wanawasimamia wale ambao wanafanya kazi na wanapokea taarifa za utendaji za mara kwa mara.
Aha. Zile shughuli.
Je, taarifa za utendaji za mara kwa mara zinasema nini? Je, wafanyakazi wale wanafanya kazi zao? Wanafanya inavyotakiwa wafanye, kwa wakati unaotakiwa wafanye na kwa vigezo vinavyotakiwa? Kwa mfano kama ni mauzo, kuuza bidhaa, wanaziuza kwa wakati unaotakiwa, kwa bei inayotakiwa na kwa idadi au kwa kiwango kinachotakiwa walau kuifanya biashara ile ijiendeshe. Kwa hiyo hizo tathmini za mara kwa mara zinakusaidia kujua kama mnaenda vizuri na kuonyesha mahali ambapo hamwendi vizuri, ili muweze kubadilisha namna ya kujiendesha ili msiende kwenye shida. Kwa hiyo kuna hizo tathmini za mara kwa mara ambazo zinafanywa na wasimamizi. Kwa hiyo msimamizi sio tu kuhakikisha ya kwamba watu wanafanya kazi, lakini kuhakikisha wanafanya kazi inavyostahili, kwa viwango vinavyostahili, wakati unaostahili na kuleta matokeo yanayostahili, pamoja na kushughulika na kurekebisha vihatarishi au kukabili vihatarishi. Halafu kuna tathmini ambazo zinafanywa na uongozi wa juu. Uongozi wa juu pia huwa unapokea taarifa za utendaji kutoka kwa hawa uongozi wa kati ambao ni wasimamizi. Na uongozi wa juu pia unafanya tathmini kulingana na zile taarifa zinazopatikana. Je, tunaenda sawa? Kwa mfano kama ni kampuni ambayo umewekeza au biashara ambayo umewekeza na kuna watu wengine wamewekeza, moja ya vitu ambavyo ni vya kwanza kabisa ambavyo wawekezaji huwa wanataka kujua na kila mwekezaji mjasiriamali anataka kujua ni kwamba je, ninapata faida? Kama faida haipatikani, lazima kujiuliza kwa nini sipate faida? Na kama hupati faida kwa muda mrefu, ina maana gani? Maana yake ni kwamba mtaji unaliwa na hatimaye hiyo biashara itafanya nini?
Ina maana gani?
Itaanguka. Kwa hiyo wakati dalili au viashiria vinapoanza kuonekana, ni kujiuliza tufanye nini ili kuweza kuepuka mwenendo huu na kurudi kwenye mwenendo ambao tunautaka.
Asante sana, asante sana mtazamaji wetu mpendwa wa Habari Maalum TV, kipindi chetu cha uwanja wa wanaume. Mwezeshaji wetu anatusaidia katika kufafanua vizuri namna ambavyo unaweza ukafanya ikiwa unajikuta unaendesha shughuli lakini hujui kwamba iko inaenda vizuri au ipo katika hatari ya kuanguka au imekwisha kuanza kuanguka shughuli yako lakini hujui. Anaeleza vizuri. Sasa tusaidie. Kwa mfano huyu sasa yeye ni mtu mmoja, ni jeshi la mtu mmoja, anafanya shughuli zake za uzalishaji, si ndio? Sasa na yeye hajui kama yuko anafanikiwa au yuko kwenye hatari ya kuanguka au amekwisha kuanguka, hajui. Anaamka tu asubuhi anakwenda, anarudi jioni, anapumzika hivyo. Tunamsaidiaje ili aweze kujua kwamba anaenda vizuri, yupo katika hatari ya kuanguka au amekwisha kuanguka?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Unaona?
Nadhani kitu cha kwanza kwa kumsaidia huyu jeshi la mtu mmoja ni kumsaidia kwa haraka sana iwezekanavyo aanze kuepuka kuwa jeshi la mtu mmoja.
Aanze kuepuka kuwa jeshi la mtu mmoja.
Atoke katika jeshi la mtu mmoja
Yaani asiwe anafanya mambo yeye mwenyewe peke yake, mambo yote anafanya yeye mwenyewe peke yake.
peke yake kabisa kabisa. Biblia inaonya, inasema heri wawili, heri wawili kuliko mmoja, kwa sababu wawili wanapokuwepo wawili, mmoja akianguka mwenzake atafanya nini?
Atamsaidia.
Atamsaidia. Kwa hiyo na uhalisia ni kwamba kwa mfano kama we ni mtu mmoja, mambo yote unafikiria peke yako. Kwa hiyo hata katika fikira zako ukikosea, hujui unapokosea. Na hapo tuzungumze kwamba sisi ni waamini lakini ni binadamu, ndivyo Mungu alivyotuumba. Tunahitaji watu wengine. Hata Adamu alimwambia hata kabla hajatenda dhambi kwamba sio vizuri kuwa peke yake, anahitaji msaidizi. Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu sana kuondoka katika hatua ya jeshi la mtu mmoja. Ukiwa unataka uwe na biashara, uwe na shughuli ambayo inakuwa, lazima timu nayo ikue. Kwa hiyo uwe mtu mmoja kwa muda mfupi, lakini baadaye anza kuingiza wengine ili kwamba uweze kukua na kuepuka hatari za kuanguka kwa sababu ya kukosa msaada wa wengine na kukosa watu wa kukushikia wakati wewe pengine kwa mfano unaumwa au una shughuli zingine na vitu kama hivyo.
Umeongea jambo la msingi sana. Kadri shughuli inavyokuwa ni vizuri vile vile na idadi ya watu inaongezeka.
Inaongezeka. Timu iko.
Kadri shughuli inavyokuwa idadi ya watu inaongezeka, ili kusudi shughuli iweze kuwa endelevu na ya mafanikio.
Ndio.
Ni jambo la muhimu sana hilo, eh?
Jambo la muhimu sana. Na pia kuna watu wengine ambao shughuli imekuwa lakini analazimisha kufanya peke yake.
Shughuli imekuwa lakini analazimisha kuifanya peke yake.
Mfano peke yake. Mfano mzuri tunao mfano wa Musa. Musa alipoitwa alisema nahitaji msaada. Mungu akamwambia Haruni atakusaidia kaka yako, wakawa wawili. Lakini walipoendelea katika safari hakugundua ya kwamba kunahitajika kuongeza viongozi wengine. Kwa hiyo akawa anaamka asubuhi, anakaa hapo nje kwenye kiti, watu wanakuja wanaleta mashauri yao, anayatatua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa Mungu hakuzungumza naye moja kwa moja. Mungu akazungumza naye kupitia kwa mkwewe ambaye alikuja kumtembelea, mzee Yethro.
Ah, mzee Yesro, ndio.
Alipokuja kumtembelea akaona mwanaume akaona ule mfumo, akasema Musa, hii ni hatari kwako.
Ni mwanaume yule. Mwanaume.
Utafanya hivi kwa muda mfupi tu, lakini mwishowe utadondoka na taifa zima hili halitapata msaada wako tena. Kwa hiyo badala yake fanya nini? Chagua viongozi juu ya makundi ya idadi fulani fulani ya watu, wayatatue hayo mambo mengine katika ngazi hizo. Yale ambayo yatashindikana, ambayo katika ngazi hizo hayatatatuliwa, ndiyo yaletwe kwako.
Exactly.
Kwa hiyo uongozi ni kitu ambacho kinahitaji kukasimu madaraka, matumizi ya watu wengine au kuwatumia watu wengine kukusaidia, sababu pia wewe ni binadamu.
Sahihi sana. Kwa misingi hiyo, sio kama nakupata vizuri. Unapokuwa una shughuli inakuwa na idadi ya wanaokusaidia inaongezeka, hawa nao si wanakuja na ujuzi vile vile.
Wanakuja na ujuzi,
Ule ujuzi wao una mchango katika hiyo shughuli, si ndio?
una mchango mkubwa sana, na wakati mwingine unaweza ukapata wenye ujuzi kuliko wewe kwenye hiyo shughuli, na wakaifanya kuwa bora zaidi kuliko ambavyo wewe ulikuwa unaiendesha.
Aha. Kwenye hiyo shughuli yako hiyo hiyo. Kwenye shughuli yako hiyo hiyo.
Hiyo hiyo inawezekana wewe ni mwanzilishi wa maono au wa hiyo shughuli, lakini sio mtaalamu wa hilo eneo.
Aha.
Halafu anakuja mtu ambaye ni mtaalamu katika hilo eneo, utakuta ya kwamba atakusaidia sana, atakusaidia sana.
Atakusaidia sana.
Lakini pili ni kwamba haiwezekani wewe ukawa mtaalamu katika mambo yote, na hata kama una utaalamu wa aina nyingi, hauwezekani wewe ukashika nafasi zote kwa wakati mmoja. Unahitaji watu wengine, unahitaji watu wengine.
Unahitaji watu wengine.
Kwa mfano, kama wewe ni mfanyabiashara ambaye uko pale counter na wakati wote wateja wanakuja, wameipenda biashara zako, wamependa bidhaa zako, wanakuja mfululizo. Ina maana kwamba wewe utakuwa unakaa counter wakati wote kupokea wateja na kuwahudumia. Lakini fikiria kama unahitaji kwenda kuchukua bidhaa sehemu nyingine ili uzilete hapa, maana yake utafunga. Ukifunga, wale wateja wataenda wapi wanaokuja siku hiyo ambayo umefunga?
Wanaondoka.
Watakwenda kwa wengine wanaofanya biashara kama hiyo.
Unakuwa umepoteza tayari.
Kwa hiyo unapoteza. Lakini pili, kwa mfano umeugua, inakuwaje? Tatu, unahitaji labda mtu wa kutunza mahesabu ya fedha wakati wewe unafanya mauzo. Unahitaji mtu wa kusimamia mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo haiwezekani kabisa. Na kimsingi ukitaka kukua au wakati unapokuwa, lazima uhakikishe pia unapanua wigo wako kwa kuongeza wengine katika kazi.
Safi sana. Safi kabisa.
Sasa mara nyingi watu wengi huwa wanaogopa gharama.
Aha.
Anasema nikiongeza watu kwa sababu nitawalipa, gharama itaongezeka. Lakini pia lakini ukumbuke kwamba wale sio kwamba watakuja tu kupata mshahara.
Hilo jambo la msingi sana hilo.
Utaingia nao makubaliano ya wao kufanya kazi ili walete faida, ambayo katika ile faida ndiyo sehemu yake utawalipa.
Yaani unaingia nao makubaliano wazalishe kitakachowasaidia na wao.
Ndio? Ndio.
Kwa hiyo mtu apate kutokana na anachozalisha.
Of course unaweza usimwambie hivyo, lakini biashara ndivyo ilivyo.
Unaweza usimwambie
Biashara sio kwamba unamwajiri mtu achukue kilichopo. Unamwajiri mtu ili azalishe, achangie katika kuzalisha, halafu
achangie katika kuzalisha.
sehemu ya kile anachozalisha ndicho inakuwa mshahara wake. Kama ilivyo tu kwako wewe mmiliki, hauchukui kila kitu.
Safi sana.
Katika ule mtaji au katika kile unachozalisha, sehemu unawekeza, sehemu unatumia kama mshahara wako na kujihudumia wewe mwenyewe.
Sawa kabisa. Mtazamaji wetu mpendwa wa Habari Maalum TV, nadhani unafaidika vizuri sana na mazungumzo haya, maelekezo mazuri sana kuhusu na swala zima la mwanamume na ujasiriamali, hatua za kuchukua unapokuwa unafanya shughuli ya ujasiriamali, mambo ya kuepuka, lakini tena unapokuwa unaendelea, mambo gani ya kuzingatia. Anasema tathmini ni ya muhimu, tathmini ni ya muhimu. Hata kama wewe shughuli yako unaifanya wewe peke yako, lakini unahitaji watu, unahitaji wataalamu wanaoweza kukusaidia kutathmini kazi yako ili waweze kukujulisha inaendelea au ipo katika hatari ya kukwama ama imekwisha kukwama lakini hujui. Kwa hiyo unahitaji watu. Lakini pili, ameeleza vizuri kwamba kadiri shughuli inavyopanuka inahitaji tena watu zaidi ili kusudi iweze kuwa endelevu na mafanikio zaidi. Mwanasheria, ulikuwa na jambo ambalo ulitaka kuuliza katika haya mambo bwana ametusaidia sana leo. Na maanisha hata watazamaji wetu wapendwa watakuwa wanafaidika sana na swala zima hili. Ulitaka kuuliza nini?
Mimi swali langu litakuwa lina msaada ndani yake kwa wasikilizaji. Swali langu ni nilikuwa nataka kujua, kuna mahali umesema kwamba kadri biashara inavyokuwa watu wanaongezeka, lazima uongeze nguvu kazi ya kusaidia, na ukasema kuna wakati haujui mambo yote, na kuna wakati unahitaji watu wanaojua vitu, na kuna wakati wanaweza wakawa ni watu ambao wanajua zaidi yako. Sasa mimi swali langu lilikuwa hapo kwenye kujua zaidi yako. Kuna watu katika jamii, wanaume, unakuta ni mfanyabiashara mzuri, lakini hofu yake anashindwa kuinvite mtu aje amsaidie, amlipe au amwajiri, kwa sababu anaamini kabisa mtu ambaye anataka kuja kumwajiri anamzidi uwezo wa hilo jambo analolifanya. Inaweza ikawa ni taaluma au sayansi ya hicho kitu. Sasa nilichokuwa nataka kujua au msaada hapo utusaidie kwamba huyu mtu ambaye ana hofu ya kumleta mtu ambaye anamzidi, unampa ushauri gani au unamsaidia nini?
Mwanamume ana shughuli, si ndio? Lakini ana hofu ya kumleta mtu wa kumsaidia, ila huyu mtu ana uwezo mkubwa labda wa utaalamu au ujuzi katika yale anayoyafanya. Sasa na hofu hiyo, unamsaidiaje?
Asante sana, asante sana wakili msomi.
Mwanasheria ameuliza swali hapa.
Huo ni uhalisia wa mambo ambayo kweli yapo katika maisha, kwa sababu biashara au miradi au shughuli kuna ushindani.
Yapo katika maisha ndio.
Unaogopa anaweza kuchukua wazo lile la biashara au siri ya biashara.
Hakuna mtu anaweza kuogopa kwamba akipata lile wazo lako anaweza akaliiba, yeye akaenda kulifanyia kazi likazaa zaidi na akakupita.
Likazaa zaidi. Na wengine wanaogopa kwamba anaweza kunipindua.
Kupinduliwa.
Kupinduliwa kupo bwana. Na katika ushindani wa kibiashara hayo mambo huwa yanatokea kabisa kabisa, na nashukuru kwamba limeulizwa na mwanasheria. Swala la kurasimisha, yani kuzifanya shughuli zetu kuwa rasmi ni jambo la muhimu sana. Ni kati ya njia ambazo zinasaidia kulinda biashara yako. Wenzetu wengine katika nchi nyingine hata mawazo tu ya biashara wanayasajili, sijui wanaita patent, sijui copyright. Wanasajili kiasi kwamba mtu mwingine akiiga kile kile ulichokifanya wewe unaweza ukamshtaki na akakulipa.
Anakuwa ameingia kwenye kosa tayari.
Anaingia kwenye makosa, lakini kisheria angetakiwa akuombe na mwingie mapatano akulipe kile unachoona kabisa unastahili kulipwa kwa ajili ya lile wazo lako la biashara. Kwa hiyo mifumo ya kurasimisha tuitumie, lakini pia mifumo ya huduma za kisheria tuzitumie ili kwamba yanapotokea mambo kama hayo migogoro iweze kutatuliwa kisheria. Lakini tunapoingia makubaliano, tujitahidi sana kuepuka makubaliano ya kienyeji. Tuingie makubaliano rasmi kwa maana ya mikataba. Wewe na kukajiri kama mkataba, majukumu yako yatakuwa haya, haki zako zitakuwa hizi, na miiko ni hii.
Na miiko ni hii.
Ni hii.
Safi sana.
Kwa hiyo wanasheria wetu watatusaidia.
Tuepuke kuingia mikataba kienyeji, tuingie mikataba rasmi.
Yani tuepuke kabisa. Rasmi kabisa.
Na hata kama inatugharimu, wakati mwingine kuna gharama unaiona ni kubwa, lakini inakusaidia kuepuka gharama kubwa zaidi mbele ya safari.
Inakuwa ndio ulinzi,
Ndio ulinzi. Kwa hiyo hata hawa wataalamu kwa mfano wa nje ambao ni wa nje ya kampuni, ambao sio waajiriwa, wanaokuja kufanya shughuli za muda, kama vile mnamwajiri tu kuja au unakubaliana naye tu kuja kufanya tathmini, mnaingia makubaliano rasmi, tathmini yako ni hii, majukumu utakayoyafanya ni 1 2 3, mipaka hii pia inatambulika ni hii, haki zako zitakuwa hizi, na mwisho wa majukumu yako utakuwa ni huu.
unamwalika.
Na kwa mfano nimewahi kuona mikataba kama hiyo ambayo mingine inasema ya kwamba wewe unakuja kufanya majukumu ya muda, sio mwajiriwa. Kwa hiyo usije ukajifanya kwamba ni mwajiriwa, kwa sababu mwajiriwa ana haki tofauti na huyu anayefanya kazi za muda. Lakini pili, kwa mfano huwezi kutumia hiyo nafasi kupatia mambo fulani, kwa mfano mikopo, kwamba mimi kwa sababu ni mwajiriwa mahali fulani au nafanya kazi mahali fulani, naweza nikakopa mkopo mahali fulani. Au kwa mfano kupata bima, kwamba wafanyakazi wa kampuni hii au shirika hili au biashara hii wana bima za afya, na mimi nimepewa hapo kazi ya muda, kwa hiyo na mimi nipate bima ya afya kwa ajili ya matibabu au ajali. Kwa hiyo hiyo mifumo rasmi kimsingi ina gharama tunapoingia kuitumia, lakini inatuepusha na gharama kubwa zaidi, na pengine hata inatuepusha na kupoteza haki zetu na mambo yetu ambayo tumeyafanyia kazi kwa muda mrefu, ambayo pengine tumeyabuni na kuyashughulikia na kuyahangaikia kwa muda mrefu.
Sawa sawa, asante sana.
Ndio.
Swali zuri sana mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV, kipindi ni Uwanja wa Mwanaume. Mwezeshaji wetu anatusaidia vizuri sana. Haya mambo kama utayafuatilia vizuri yatakusaidia sana katika shughuli unayoifanya ya ujasiriamali, ujasiri katika kutafuta mali. Ndugu mtaalamu wa maabara, una jambo unataka kuuliza katika haya mambo leo? Mimi mwenyewe binafsi amenisaidia sana katika shughuli zangu zile, naona napata mambo ambayo yatanisaidia sana katika kuendelea na shughuli ya uzalishaji, si ndio? Hebu uliza au unataka kusemaje?
Hapo nimemfikiria yule mwanaume ambaye ni jeshi la mtu mmoja, anajuaje sasa jeshi mtu mmoja yule anajuaje sasa kwamba huu wakati umeshapita wa kuwa jeshi la mtu mmoja, sasa natakiwa nitoke huku niende sasa tuwe jeshi la watu wengi sasa?
Mwanaume wa jeshi la mtu mmoja. Viashiria gani vimsaidie kujua kwamba hapa nilipofika sasa sipashwi kuwa mimi mmoja katika hii shughuli, napaswa kuwa na watu wengine wa kunisaidia. Nini kitafanya aweze kutambua wakati? Ishara zipi zitamsaidia kutambua?
Kuna ishara na kuna mipango. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mipango.
Mipango.
Unapopanga kuanzisha shughuli, mradi, biashara, usipange kuanza na kuendesha peke yako kwa muda mrefu.
Sawa sawa.
Yaani upange kwamba tangu mwanzo, kwa sababu hautakuwa.
Pale pale mwanzo unapoanza mipango yako.
Yaani ukipanga kwamba utaendesha kwa muda mrefu au maisha yako yote wewe peke yako, ujue kwamba umeshajizuia kupanuka. Kama utakuwa labda ni duka au ni kiwanda, kwanza kama ni kiwanda huwezi kuendesha kiwanda peke yako. Labda kama ni kaduka, basi utakuwa kwenye kaduka hako hapo hapo na utakafungua unapokuwepo ukiwa mzima. Lakini kama umgonjwa hautafungua, kama unaenda kuchukua bidhaa mbali hautafungua, kama umepata safari labda ndugu wana matatizo au kuna changamoto au unaenda kujifunza au unaenda mapumziko hautafungua. Kwa hiyo umejizuia kabisa kukua. Kwa hiyo katika mpango tangu mwanzo panga kwamba nitaanza, pengine wakati ninapoanza sina mtaji wa kutosha kuwahusisha watu wengine kwa sababu ni gharama, basi panga kwamba baada ya muda fulani nianze kuwahusisha watu wengine ili wanisaidie kukua. Na kuna mipango sasa aina mbalimbali, pamoja na kwamba unaweka rasmi, lakini unaweza ukaanza kuwatumia watu kwa muda mfupi mfupi, part time, alafu baadaye ndio unabadilisha kuwatumia full time kwa muda wao wote, yani unawaajiri moja kwa moja. Kuna pia mifumo ya kuwatumia watu kama vibarua, lakini unazingatia sheria. Kuna muda fulani unaweza ukamtumia mtu kama kibarua, alafu baadaye unaweza ukamtumia kama mwajiriwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mpango. Lazima uwe na mpango tangu mwanzo.
Bila huo mpango huwezi kuanzisha matawi, huwezi kuanzisha kitu kikubwa. Kwa mfano nimeshasema hapa, huwezi kuanzisha kiwanda peke yako, haiwezekani. Sijui duka la madawa kama unaweza kuanzisha na kuendesha peke yako. Sijui kampuni ya uwakili ya wanasheria kama unaweza kuanzisha na kuendesha peke yako kwa muda mrefu. Lakini kwa mtu ambaye una malengo ya kufanya kitu kikubwa ambacho kinakuwa, ambaye unataka pengine hata kiwe na matawi, uwafikie wateja wengi zaidi, uwafikie jamii kubwa zaidi, uende mbali zaidi, uongeze mapato zaidi, lazima katika mpango hilo uliweke. Sasa kitakachofuata ni wewe sasa unapoendelea kujitathmini kwamba je, wakati umefika wa kuongeza mtu mwingine au watu wengine. Na viashiria unajitathmini kwamba je, sasa kwa mfano nina kipato ambacho ninaweza kukitumia kuwaajiri watu wengine kwa muda mfupi mfupi au kwa muda wao wote.
Unajitathmini.
Je, niongeze nani na nani wakati huu, na baadaye lini tena niongeze wengine, na lini tena niongeze wengine, huku ukiwa unaendelea kuboresha mifumo yako. Jeshi la mtu mmoja ni hatari. Jeshi la mtu mmoja ni maangamizi, na huwezi kukua kwa jeshi la mtu mmoja. Lakini pia sisi wanaume tulio wengi ni watu wa familia.
Ndio.
Kwa hiyo katika jeshi lako unayo fursa ya kuwatumia wanafamilia. Hata kama wewe ni wewe na mke wako, hebu mfanye mke wako kuwa msaidizi kama inawezekana.
Kwanza.
Lakini pili, Mungu amewajalia pengine watoto wakikua wakifikia umri wa kufanya kazi, mnaweza mkawatumia.
Sawa sawa.
Lakini pia mnaweza mkawa na ndugu, ingawaje watu wanazungumzia shida ya kuhusisha ndugu wakati mwingine, lakini sio ndugu wote ni wabaya.
Ndio.
Kuna ndugu wengine ni waaminifu na ni wazuri, lakini kuna jamii hii kubwa ambayo inatuzunguka yenye ujuzi, yenye maarifa, yenye vipawa na ambayo inahitaji ajira, inahitaji kazi, inahitaji kuzalisha, inahitaji kujikimu. Ndio.
Leo umetusaidia kweli kweli, mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV, kipindi chetu cha Uwanja wa Mwanaume, nadhani utakuwa umepata mambo ya kukusaidia kwa mapana zaidi kutoka kwa mtaalamu wetu ndugu yetu James Mlali, mtaalamu wa mambo ya ujasiriamali. Na hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu, na nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa unafuatilia, na kama unaweza kuwa na swali unaweza kuandika ujumbe mfupi kupitia namba zinazoonekana katika runinga na utaweza kujibiwa vipindi vijavyo. Nikushukuru sana mwezeshaji wetu kwa kutusaidia. Mimi mwenyewe nimefaidika sana maswali yaliyoulizwa, na niwashukuru wanaume ambao mmejitokeza kufika katika studio zetu kipindi chetu cha leo. Nikushukuru wewe mwanaume na mtazamaji wetu mpenzi ambaye umehudhuria na umefuatilia. Tukutakie baraka za Bwana. Tuonane tena kipindi kijacho. Mungu akubariki.